Na kwa sasa hivi moja kwa moja tunakuja na taarifa njema, nayo ni taarifa ya ima ufunguzi ima uhamiaji wa skuli yetu mpya ya msingi ya Tazari Tuwatugawe. Ndugu wanajamii, kufuatia taarifa tuliyopewa kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar ni kwamba kuanzia siku ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi huu wa Januari 2025 zitakapofunguliwa skuli zote za msingi na sekondari Zanzibar, skuli ya Tazari pia nayo itakuwa wazi, hata kama wanafunzi wanatazamiwa kuingia ndani ya skuli hii siku ya Jumatano baada ya mwanzo wa wiki, Jumatatu na Jumanne kutakiwa wahudhurie katika skuli ya Kidoti ili kwenda kupangwa rasmi wanafunzi watakaoletwa katika skuli ya Tazari, lakini vile vile kupangiwa na walimu wao na taratibu za kimasomo. Lakini siku ya Jumatano ya tarehe 15 Januari tunategemea wanafunzi wataingia katika skuli yetu. Kutokana na hili tunapeana taarifa tujue kwamba tumefikia hatua hiyo, na tuwaombe wananchi mliopo ndani na mlioko nje, tumuombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa dua mbalimbali ili atupe mafanikio tangu mwanzo wa jambo letu hili, lakini wakati wa kuendeleza nalo na matokeo ya vijana hawa kuanzia mwanzo wa mwaka na hadi mwisho wa mwaka, mwanzo wa masomo yao hapa na mpaka kukamilisha masomo yao hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kheri, atupe salama, atupe amani, lakini atupe uelewa mzuri kwa vijana wetu na mafanikio makubwa insha Allah. Tunapeana taarifa hii kama ambavyo tulikuwa tukapeana taarifa hatua kwa hatua kila inapobidi kufanya hivyo. Lakini baada ya taarifa hii, naomba pia niseme nanyi wanajamii ya kwamba tunalazimikiwa kutoa taarifa ya mwendelezo wa harakati ya kazi za ujenzi, harakati za kazi za ujenzi wa skuli kama hivi ifuatavyo. Kwanza, tupo katika kukamilisha harakati ya uwekaji wa kifusi cha skuli katika uwanja ambao watoto wetu watatumia kama ni uwanja wa michezo kwa sasa hivi, kama assembly na matumizi mengine mbalimbali katika eneo la mbele ya skuli. Tunashukuru kwamba tumeweka kifusi kwa kiwango kizuri, hata kama hatujakamilisha, lakini tumefikia hatua nzuri ya kuridhisha kiasi ya hali. Lakini pili, tunasema kwamba inatulazimu tuingie katika ujenzi wa foundation ya madarasa mengine mapya, na hii imetokana na taarifa ya Wizara ya Elimu, idadi ya wanafunzi ambao wameileta kwetu ni zaidi ya madarasa ambayo tunayo. Nasema kwamba tumetakiwa kupokea wanafunzi zaidi ya 300. Nasema zaidi ya 300 kwa maana ya kwamba kama kila darasa moja litakaa wanafunzi 50, ni kusema madarasa yetu sita yangejaa kwa watoto 300. Lakini kilichozidi juu inawezekana ikawa ni 25 mpaka 30 na inawezekana ikazidi hapo. Kwa hiyo tunadaiwa darasa jingine zima ambalo bado mpaka sasa hivi halijajengwa hata foundation yake, linatakiwa lijengwe ili watoto hao ambao wameshaletwa katika skuli ya Tazari au wameshasajiliwa kuletwa katika skuli ya Tazari basi waweze kupata sehemu ya kukaa. Kwa hivyo kamati yenu ya ujenzi wa skuli inatoa tamko hili ya kwamba bado tunahitaji mashirikiano ya pamoja kati yetu kamati nanyi wanajamii, ili kuhakikisha kwa kiwango cha mwanzo angalau tunajenga foundation ya madarasa mengine sita, ambapo baada ya kuyajenga hayo basi tunategemea serikali itakuja kuyajenga katika kiwango cha matofali na kuyajenga paa na hatimaye kuyakamilisha kwa haraka iwezekanavyo ndani ya miezi hii hii ya mwanzo wa mwaka wa 2025.
Kwa hivyo ndugu zangu wanajamii, tunaambizana hili tukiwa na nia thabiti ya kwamba jamii ya watu wa Tazari yenyewe ndio ambayo itayasogeza maendeleo ya shehia ya Tazari. Lakini pia tunatoa taarifa ya kwamba kutokana na kuanza matayarisho ya ujenzi wa foundation, tunasema kwamba tunapokea vifaa kama msaada kwa watu mbalimbali, wakiwa ni watu wa mashirika mbalimbali, vikundi mbalimbali, lakini hata watu binafsi, kuanzia mawe, mchanga, saruji, kokoto, vyote hivyo tunavihitaji ili kuweza kujenga foundation ya madarasa mengine mapya. Na hivi tunavyozungumza tayari tumeshapokea mawe gari tatu, lakini na tuna ahadi ya kupokea mawe kiasi ya gari 12 katika kipindi kifupi kijacho. Hivyo basi zaidi kwa sasa hivi tunahitaji tupate mchanga, kokoto na saruji ili tuweze kufanya kazi yetu hiyo haraka iwezekanavyo. Tunategemea mashirikiano mema sisi kamati ya ujenzi wa skuli pamoja nanyi wananchi wa shehia ya Tazari mliopo ndani na mliopo nje. Ila naomba nitoe taarifa ya masikitiko kiasi ya hali kwa wenzetu ambao ni wazaliwa na mnajinasibu kwamba ni wananchi wa Tazari ambao mnaishi nje ya shehia ya Tazari. Katika wiki mbili zilizopita tuliandaa mkutano wa hadhara ambao ulikuwa ni mkutano wa harambee. Tukawaalika wanatazari waliopo ndani na walioko nje. Cha kufurahisha ni kwamba wanatazari waliopo ndani ya Tazari waliitikia wito huo wa kamati na walihudhuria kwa wingi sana, na kwa kweli walifanya jambo kubwa sana katika mchango huo. Walikusanya kwa kikao kimoja, ghafla moja, kiasi cha pesa taslim za Kitanzania shilingi 1,228,000. Mwenyezi Mungu awalipe fadhila kama ambavyo wanastahiki kulipwa watu wenye kujitolea mali zao kwa ajili ya kutatua kero za wananchi. Amin. Lakini kwa masikitiko makubwa niseme ni wachache sana miongoni mwa wanajamii wanaoishi nje ya Tazari waliowahi angalau kutoa neno la pongezi au la shukurani. Sikwambii waliodhihirisha kuchangia, ni wachache mno, karibu ya kwamba tuseme hakuna, jambo ambalo kwa kweli linatuweka katika hali ambayo tujisikie unyonge, wakati tegemeo letu kubwa sana ni wananchi waliopo ndani na walioko nje. Lau wangelikosa kuchangia tu wananchi wenzetu walioko nje ya Tazari wakawa wametupa neno la kutufariji, basi pia tungeshukuru tukasema awamu hii haikuwezekana kupata mchango wao, lakini tunategemea mara nyingine wanaweza wakatuchangia. Lakini nasema kwamba kama mwenyekiti wa kamati, mimi binafsi na kamati yangu hatujapata taarifa yoyote kama kwamba mkutano ule ulikuwa hauwahusu wanajamii walioko nje ya Tazari, ukizingatia kwamba tunagharamika katika kuandaa mazingira ya kwamba taarifa zetu ziwafike wenzetu walioko ndani na walioko nje ya Tazari. Kwa hili basi, ningetaka sana kama taarifa hizi zitakufikeni ndugu zetu mlioko nje ya Tazari, basi angalau mkatujibu kwamba taarifa zetu zinawafika, na ikiwezekana mkaonyesha juhudi yenu ya kutusapoti, kutuunga nguvu katika kufikia kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Baada ya hayo, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye ukarimu kutuwezesha kupiga hatua kidogo kidogo kutoka darasa sufuri, kwamba leo tunataka kuingia darasa la kwanza, la pili na la tatu kwa mwaka huu 2025. Alhamdulillah, haya hayakutokana na uhodari wetu wala ujanja wetu, lakini ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru kwa hilo. Lakini vile vile kipekee ni washukuru wanajamii wote, wananchi wote, wakazi wa Tazari na wazaliwa wa Tazari na wadau wengine mbalimbali wa kimaendeleo ambao mupo pamoja nasi katika kushirikiana juu ya hili. Mwisho niseme Tazari ya maendeleo itapatikana Kwa nguvu za wanatazari wenyewe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.